Serikali na chama inasema kwamba kumtua mama ndoo. Sasa Bujingwa na Kilabela hatuna. Wenzangu hapo nilikuwa nimekaa hapo naona wanapata maji. Sasa ametoka wapi? Gombe. Bomba limepita hapo, sisi hatuna. Hivi vijiji viwili Bujingwa, Kilabela na hawa jirani zangu hawa tuna hali ngumu. Japo wenzetu kule tunaona umeme unawaka na nguzo zinasimama. Huku kwetu tukijaribu kuuliza wawakilishi wetu wa serikali za mitaa hawa ndio tunawasumbua sana. Jamani, vipi huku sisi? Tunaambiwa tumejaribu kufuatilia huko, sisi huku huu mpango yawezekana hatumo. Sasa kwa sababu mama yupo anaweza akatusaidia wana Bujingwa na Kilabela na mitaa mingine ambayo haijapata huduma.
Sangabuye, mimi niko jirani, niko Isanzu. Sangabuye ina umeme, ina maji, kila kitu inapata, nasikia na sijui na nini kingine. Sasa kwa nini mimi kata yangu ya Bugogwa haina maji, haina umeme? Mama, nakuuliza swali. Kwa nini hizi mitaa tu Igogwe, Kimanirwentemi, Bogolanya, Isanzu chahubaki kayo umeme choi?
Nina akili ya kwamba maeneo ya Bujingwa, Kilabela na Kilino hakuna maji, kwa maana hakuna vituo vya kuchotea maji kwa wananchi. Lakini jambo hili awali, wakati wa usanifu wa miradi maeneo hayo haikuwekwa plani ya kuwekwa vituo DP, sababu wakati wanafanya design hapakuwa na makazi ya watu kwa wakati huo. Lakini tunakiri kwa wakati huu watu wapo na wanahitaji huduma. Mara kadhaa nadhani nimejaribu kufanya ushirikiano na viongozi wa maeneo hayo kuambia waje ofisini kwa maana ya kuandika barua ili tuanze mchakato wa kusanifu maeneo ili wapate maji. Na nashukuru baadhi ya viongozi wa maeneo ya Kilabela walifanya hivyo na taarifa ilifika kwa mkurugenzi. Kwa sasa jambo lililopo ni kusubiri mwezi wa 12 wakati wa review ya bajeti mwaka wa fedha wa kiserikali ndani ya taasisi yetu, ili maeneo hayo sasa tuyasogezee huduma kwa maana ya kusogeza mtandao.
Hii Kilabela na Bujingwa tayari ipo kwenye mpango wa umeme, na hii juzi tulipita kule, tulikuwa kule na tukawa tumeshaiombea kwa ajili ya kupata umeme. Kwa hiyo hii iko kwenye mpango kazi ambao unaendelea kwa ajili ya kupataje umeme. Tunaifahamu na tulikutana hata na wenyekiti wa pale, tukazunguka nao, tulifanyia kazi na inaendelea kama taratibu zilizopo. Tumeshazunguka, sema mara nyingi tukizunguka wananchi kujua kwamba tumepita ni ngumu sana, kwa sababu tunapita kutengeneza, kupata taarifa za mazingira, alafu kuchukua budget, alafu tunatuma kwenye mipango kazi. Baada ya hapo ndio wanatuletea, tunapita sasa mara ya pili ndio mnaanza kutuona, tunaangalia mipaka, tunaangalia sehemu zingine zote, lakini vijiji vyote na mitaa yote kwa ujumla ipo kwenye mpango kazi, na tunaamini kufikia Disemba mambo Mungu atatusaidia, tutakuwa vizuri.
Pamoja na kupitia taratibu zenu, hebu hakikisheni ile mipira pale imefanya kazi. Mwisho itaanza kuharibika bure, itaanza kuibiwa, alafu tuanze kukamatana na watu. Ninachowaomba sana, hii kazi muifanye isiwe ya kubembelezana, ni kazi tunahitaji maji. Tunajua MWAUWASA ndio mnahudumia. Niwaombe sana katika hilo. Katika review yenu mnayofanya, hakikisheni na mipira ile imefanya kazi yake. Sasa hivi wote tunapata umeme wa 27,000. Kwa na sisi tumeingia kwenye ule mpango wa umeme vijijini, japokuwa sisi sio vijiji, ni mjini. Ukishaitwa mtaa, wewe sio kijiji tena. Kwa hiyo maendeleo siku zote wanawaambia yana gharama zake. Tulihangaika hangaika tukawa tunaonekana hatustahili umeme wa REA. Lakini baada ya kusikia kilio chenu nikakifikisha, tukaingia na sisi kwenye huo mpango wa kupata umeme. Naomba tuwe wavumilivu. Wakandarasi wako site, na kama mmemsikia mwakilishi wa meneja amezungumzia hali halisi, wameshafanya survey na kujua mahitaji ni kiasi gani. Naomba tuwe na subira, umeme utakuja bila wasiwasi wowote.